Kiburi kinamchukiza Mungu, na kila mwenye kiburi atashushwa. Ndivyo Biblia inavyotuambia. Na mimi nataka niseme hivi, tukiwa kanisani hapa, tuwaombee wale wenye viburi. Tunaamini ya kwamba Mungu si muongo na atasimama na neno lake kwamba atawashusha. Na it's a matter of time. Tumekaa kidogo tu tunawaangalia, lakini tuwaambie hivi, tunampenda rais wetu, ana haki ya kupigia kura anayemtaka, na sisi hatuna pingamizi na hilo, lakini analolisema isiwe ni lazima na isiwe ni kulazimisha yoyote katika taifa letu la Kenya, because anavyoongea hivi sasa ni kama ambaye ana influence a policy ambayo anafikiria all the public servants in this country lazima wafuate. Tunasema sisi tunamheshimu. Kwa hivyo yale ambayo yote yanafanyika na yale ambayo yote yanayasema ni kwa mapenzi yake, lakini sisi pia tuna mapenzi yetu. Tunataka tuheshimiwe na tupewe nafasi to exercise our democratic right kuchagua yule tunayemtaka. Na already sisi tumeshafanya uamuzi. Tumefanya uamuzi, rais wa tano, hatuna tena hatihati. Wao walirusha, wakarusha, wakarusha, lakini aliyekuwa na ngao kutulinda alikuwa ni Mungu wa mbinguni peke yake. Wamekwama kutoka lifestyle audit, wakazungumza maneno ya corruption, wamezungumza maneno ya kubadilisha currency, wamehangaika na mambo mengi katika mpaka kubadilisha katiba kwa njia ya mlango wa nyuma, pia wamekwama. Sasa wajue aliyeitwa ameitwa, aliyepewa kapewa. Ruto kapakwa mafuta. Haupigani na Ruto, si ndio? Haupigani na nani?